Naam, leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Julai, siku ya Alhamisi, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika taarifa zetu za Mwanzo TV, na mimi nafahamika kama Kevin Sewe, na bado tunafuatilia tu taarifa ya maandamano leo ikiwa ni siku ya pili, na vile vile siku ambayo kiongozi wa Azimio Raila Odinga amesema hakuweza kufika katika maandamano kwa kuwa anauguza asikii vizuri, kwa hivyo yuko hospitalini akiendelea kupata matibabu, na punde tu atakapopata nafuu atakuwa akirejea katika barabarani kwa maandamano. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe na tunaanza moja kwa moja kwa taarifa kuhusiana na maandamano, ambapo leo ikiwa ni siku ya pili ya maandamano iliyoitishwa na muungano wa Azimio. Maeneo machache yameshuhudia maandamano hayo hususan hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, vikundi vichache vichache ambavyo vilikuwa vimekusanyika maeneo kadhaa wa kadha maeneo ya Nairobi yalitawanywa na maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi. Hata hivyo, Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine wa Azimio hawajaonekana katika maandamano hayo kwa siku ya pili mfululizo.
Karibia, karibia huko tunasema. Oyo usiogope nani, hakuna
Owino tunataka kumuona kesho.
Nataka Babu Owino.
Chai afande wewe. Afande tunataka chai.
Asipashika mtu wa nduthi, ampatie 50, hawezi kula.
Kamera tena, leta kamera.
Tunaandamana, wakileta tear gas tunawatoa nayo. Tomba tear gas. Matako yako Ruto. Matako yako Ruto. Matako yako.
Sema Sunday.
Sunday.
Hivyo hivyo.
Hii mambo yenye Ruto anasema ati anaangalia wananchi. Wananchi gani anaangalia wakati tunateseka?
Sisi ndio tunamwangalia.
Tunakula tunasikia njaa, anaangalia kina nani? Sisi ndio tunamwangalia badala ya kuja tuangalie. Muite hapa Mathare North akuje.
Akuje tuongeleshe.
Kofi yake yeye Ruto.
Akuje tuongeleshe.
Ukikuja
Tuko na nyinyi. Ukikaa hatuna shida.
Fanyi kazi. Wanalala class wakuje walale hadi kwa kazi.
Bado tukiwa tu kwa taarifa za maandamano, ni kuwa muungano wa Azimio wamesema wanasikitishwa na hatua ya polisi ya kutumia nguvu kupindukia wakati wanaokabili waandamanaji, hata baadhi ya mapolisi kutumia risasi na kuwaangamiza waandamanaji wengine mchana peupe. Mbunge wa Ugenya Opiyo Wandayi, ambaye vile vile ndio kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa, amesema leo Alhamisi ilikuwa ni siku ya pili ya duru ya tatu ya wimbi ya maandamano, na tayari wameridhishwa na waandamanaji ambao walijitokeza na kufanya maandamano kwa amani.
Demonstrations are ongoing. We haven't stopped. In Mombasa, they know where they should be meeting. In Kakamega, various parts of the country. And as the leader has said, in Nairobi, we are meeting at Central Park in the next hour or two. And in Kisii, people will be meeting at Capital Roundabout. And we encourage our people to continue being peaceful in their demonstrations. It is the police officers that continue to disorganize them and attack them unfairly. And we are telling the government and members of parliament from Kenya Kwanza that while you organize your militia to try and frustrate our efforts, we are being provoked to the extent we are also going to organize ourselves. And that is going to ruin our country. We encourage the Kenya Human Rights Commission and the various civil society organizations to also be on the watch on the brutality that these police officers are meting on Kenyans.
Yangu ni kushtumu. Kwanza nitaanza na hao mapolisi. Nyinyi mapolisi, nyinyi pia mko na watoto, Muko na wake, muko na ndugu, na sisi tunaomba watoto wenu pia na ndugu zenu wafanywe vile nyinyi mnafanya watoto wa wenzenu.
There are people who have died, there are people who have been shot, there are colleagues of ours who have been arrested, and the only conclusion you can make is that there is a clear command structure. That command structure began with a meeting in State House. A meeting in State House that was clearly giving directions to members of parliament to retreat to their constituencies. We have information that each of them was funded to the tune of 250,000 and their MCAs as well.
Hakika kufikia hapo tumeona kwamba Wakenya, kina mama, vijana, watoto, wazee wanateseka kwa uongozi wa dhuluma, kwa uongozi wa kukosa haki za kibinadamu, kwa uongozi usiostahili kwa karne hii. Kwa hivyo mimi naomba serikali iliyoko ambao si halali waachane na Wakenya waishi kwa amani.
I want to say that, as has been said, we are not going to stop. And if somebody thinks that by arresting a few people here and there, leaders are going to be to fear, we are not going to fear. And we are calling upon our members across the country in Siaya, let us come out and let us demonstrate. And as my colleagues have also said, we are going to continue demonstrating today, tomorrow, until the government, the illegal government, is able to address the concern.
Haya, licha ya Opiyo Wandayi na kikosi chake kuwalaumu polisi kwa kutumia nguvu kupindukia wakati wanawakabili waandamanaji, naye Rais William Ruto amewapongeza polisi hii leo, amewapongeza maafisa wa polisi kwa kufanya kazi nzuri ya kulinda mali na kuzuia uharibifu wakati wa maandamano. Ruto akiongea akiwa maeneo ya Isiolo alisema kuwa serikali haitakubali upinzani kuendelea na maandamano nchini, akisema uharibifu wa mali na maafa haitakubalika katika taifa la Kenya.
And I want to tell the people of Kenya that all of us must protect our country. We must. Ati Isiolo mumesema nini? Ati Isiolo mumesemaje? Ati Isiolo mmesemaje? Ati Isiolo mmesemaje? Ati Isiolo mmesemaje? Wale wanasema hatutaki maandamano, nione kwa mkono. Wakenya mahali pote, every part of Kenya have said we cannot sabotage our economy using violence and destruction of business and destruction of property. Kenya is the only place we have to call home, and we must protect it by all means. We must protect our democracy. We must protect the peace in our country because it is a collective responsibility of all of us as citizens. Na mimi nataka niwaambie polisi wetu hongera kwa kusimama kidete na kuhakikisha kwamba kuna amani na kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanachukuliwa hatua, ndio tuhakikisha kwamba kuna amani Kenya na hakuna vita na mali biashara ya wananchi isiharibike na biashara na mambo ya equipment na vifaa yote ya serikali.
Haya, bado tukiwa katika awamu ama habari kuhusiana na maandamano ni kuwa wakazi wa kaunti ya Kisumu hii leo waliingia barabarani tena kupinga ama kwa awamu ya pili ya maandamano kupinga serikali ya Rais William Ruto na vilevile kulalamikia ongezeko la gharama ya maisha.
We are demonstrating today.
Thieves. Yes. We are demonstrating because the cost of unga is high. Yes. We are demonstrating because Kenya Kwanza disrespect Raila Amolo Odinga. Yes. We are demonstrating because it's our right. Yes. Demonstration is a right in the Constitution of Kenya. Yes. We do not want anybody to steal anybody's property. Yes. We want to show Ruto and his government that the Kenya people are tired. Yes. Are you tired?
Haya, hao ni watu wa Kisumu. Na vile vile leo ikiwa ni siku ya pili ya maandamano nchini, shughuli za kibiashara hata hivyo imeonekana kuendelea kama kawaida japo kwa mwendo wa kinyonga. Baadhi ya wafanyabiashara hata hivyo walisalia kufunga maduka yao hususan maeneo ya Nairobi.
Nimeona gari ya polisi huko nyuma, tulikuwa nayo hivi tukifuatana hapo hapo ikaingilia hapo nini. Gari ya polisi nyuma yetu ikaingilia hapo kabla.
Naam, tuelekee sasa maeneo ya Mbeya nchini Tanzania katika sakata ya bandari ambapo wakili Boniface Mwabukusi amesema leo Alhamisi Julai tarehe 20 mwaka huu kuwa wameamua kuyaondoa maombi ya kusimamisha utekelezaji wa makubaliano ya kati ya serikali ya Tanzania na ya Dubai ya uendeshaji wa bandari baada ya kujadiliana na wateja wao ili kuwezesha kesi hiyo ya msingi kusikilizwa na kuamuliwa haraka kufuatia ushauri wa majaji wanaosikiliza kesi hiyo maeneo ya Mbeya.
Tutavikabili, hatuogopi kuwekwa mahabusu kwa sababu sisi sio majambazi. Sisi tunafanya kazi halali. Wana uwezo wa kutufunga pingu, hawana uwezo wa kufunga pingu akili zetu. Watafunga pingu mikono, lakini akili zitabaki thabiti, tukisimamia maslahi, ulinzi wa rasilimali za Tanzania kwa sababu yetu na urithi ujao. Ndio maana tuko hapa mahakamani. Kama polisi wanahoja, waombe kuwa interested party, waache kutumia bunduki na mamlaka yao ya kipolisi kuingilia michakato na kutuharasi tu, kwa sababu wanafikiri kwa kufanya vile watatufanya tuonekane wahalifu.
Haya, tukisonga mbele ni kuwa familia ya Morris Ogeta ambaye ni mlinzi wa kibinafsi wa kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga sasa inaitaka serikali kumwachilia mwanao bila masharti. Familia hiyo inadai Morris alitekwa nyara na watu wanaosemekana kuwa makachero wa DCI na hadi kufikia sasa hawajui aliko mwanao na vilevile hapatikani kwa simu na hakuna anayewapa majibu kuhusiana na uwepo wa mwanao.
Kode Nyasaye ni kode, odhi bedo mangima.
Ni kode.
Uyo mate raria
I'm Chris Ogeta, the younger brother to Maurice Ogeta, who is now away from us. The report we found, or the report trending, is that he was kidnapped. That is what we have for now. Up to date, we are not aware of his whereabouts. So we are kindly asking the government, being my brother, Maurice Ogeta, wasn't a politician, but was just a guard to one of our own Raila Odinga. So the family is really in pain and asking for his release if the government knows his whereabouts. And we are pretty sure this is more political than any other thing. Let the government release the brother. We are really in pain. And we are not going to sit, watch as he goes.
Mimi hawezi kusema maneno mingi kwa mtoto wangu, kama mimi naona na yeye na macho yangu, nitasema mingi kama naona yeye. Hiyo tu ni mimi naomba nyinyi wa jamani, mipe mtoto wangu, saidiana mtoto wangu.
I'm very annoyed. I can't reach my brother. I'm having many orphans in this home. We have buried many people. We want the government of Dr. William Ruto to produce my brother. He was just a guide for our Prime Minister, Raila Amolo Odinga, and he was not on duty. We want him to be produced today.
Naam, tunatumai mlinzi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atawachiliwa hivi karibuni. Na tukisonga mbele ni kuwa familia moja katika kijiji cha Naikanoka wilaya ya Ngorongoro inalilia haki baada ya mwanao mwenye umri wa miaka 15 kudaiwa kuvamiwa na maafisa wa polisi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ya pita juma moja. Inasemekana kuwa Joshua Ole Patoro alipigwa na polisi hadi kung'olewa meno na kumwacha akiwa na majeraha ya miguu na vilevile kichwa.
Katika eneo letu la kata ya Nainokanoka, eneo la malisho ya mifugo, eneo la Olmoti, kulitokea na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu uliyofanywa na baadhi ya maaskari wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambao sio waaminifu na sio waadilifu. Kuna kijana alikuwa anachunga mifugo, maaskari wakawa wako kwenye doria, wakamkuta huyo kijana, wakamfanyia jambo ambayo ni kinyume na haki za binadamu.
Kijana ameumizwa, ametolewa meno tatu ya juu, lakini pia amepigwa tena sehemu ya uso hapa. Nafikiri hapa ni paja la uso amepigwa, na kijana anavyoniambia amepigwa kwa kitako cha bunduki na askari wa wanyamapori ambao wako ranger post ya Nainokanoka pale, na nimeweza kukaa naye kwa muda na kujaribu kumwangalia alivyopata maumivu, ameumia kweli, na sababu kubwa anasema amepigwa, hana sababu, anasema tu alitufuata, tumekaa jioni saa 10 naelekea 11, mifugo wanarudi muda wa jioni kwenda nyumbani kwenye eneo la Nainokanoka, kwa sababu sisi tunashare haya malisho, ni sehemu yetu ya malisho kila siku. Alipokuwa anarudi maaskari wale wakaenda wakawakuta, alafu wakaanza kuwakimbiza na wakapiga risasi mbili, lakini baada ya wengine kutawanyika kukimbia, huyu akaogopa kukimbia. Na aliogopa kukimbia kwa sababu mtoto pia ana tatizo ambalo hatuwezi tuka expose, lakini kuna namna tutatoa taarifa kwa kufuata taratibu za kisheria kuweka ili tatizo lake pengine namna gani itakavyotoka, lakini alishindwa kukimbia, akakamatwa, akapigwa, akaumizwa, na pale pale maaskari pia walimuua mbwa moja kwa kutumia risasi. Kwa hiyo kuna hatari sana.
Aya, kufikia hapo sina la ziada ila kulihitimisha taarifa zetu za Mwanzo TV. Na kumbuka vile vile kesho ndio siku ya mwisho ya maandamano ya Azimio, na tutakuwa tukifuatilia tuone vile mambo itakavyokuwa, licha ya kuwa maandamano hayo yamepigwa marufuku na vile vile viongozi wa Azimio bado wanazidi kuwa mafichoni, nikiweza kusema hivyo. Na vile vile kesho mwanabondia Karim Mandonga atakuwa akifanyiwa vipimo, na taarifa hiyo vyote tutakuwa tukijuza hapo kesho. Kufikia hapo sina la ziada. Mimi naitwa Kevin Sewe. Kwaheri ya kuonana.